Shalom, God bless you. Mungu akubariki sana wherever you are. Niko hapa siku ya leo, natamani kuzungumza machache kuhusiana na huyu mtu. Nikimpiga tatizo, nikimwacha tatizo, nifanyaje sasa? Kuna vitu kadhaa ambavyo vinatupa mashaka kwenye utumishi wako, lakini kabla sijataja, ningependa kutoa angalizo. Kuna watu wanasema, watumishi mnavyoparulana hivi, mnatawanya kondoo, mnaharibu imani za watu. Sikiliza, mimi sina shirika na huyu mtu na sijawahi kwenda mahali popote kuchunga kondoo anaowachunga. Kwa sina shirika naye. Unaposema watumishi, usinijumuishe naye. Kila mmoja ana misheni yake. Kwa usitujoini pamoja kwamba unajua yule ni mtumishi mwenzako. Sikiliza, sina shirika na huyu mtu. Kwa hiyo hapo ninaomba pia muelewe, ili kusudi huko tunapokwenda tuweze kuelewana sawa sawa. Almost watumishi ninao wa crush kutumia ndoto na mafunuo kupotosha watu, sina shirika nao, na ndio maana hukuwahi kuona nikienda kuhubiri kwenye madhabahu zao. Kwa hiyo usituunganishe kwamba eti ni mtumishi mwenzako. Sasa jambo la kwanza linatupa mashaka kwenye utumishi wa huyu mtu ni kwa habari ya hicho mnakiita unadhiri, kufuga nywele, kwamba Mungu amempa mtu agano, si unadhiri wa kufuga nywele, asinyoe nywele. Sikiliza. Lakini kuna wakati tuliona hizo nywele amepunguza, tena ni miaka ya hivi karibuni amepunguza kabisa. Sasa nikisoma kwenye kitabu cha Waamuzi 16 kuanzia mstari wa 16 mpaka wa 31 kwa habari ya Samson aliyekuwa mnadhiri wa Bwana, na kwamba Mungu akatamka chochote kisipite kwenye kichwa chake, mkasi usipite, nywele zisinyolewe, wembe usipite kwenye kichwa chake. Tunaona wakati alipokuja kuzinyoa zile nywele kwa kushawishiwa na Delila, nini ambacho kilitokea? Maandiko yanasema nguvu zikapunguka, and then baada ya hapo wakamkamata, wakampofusha macho, mwisho wa siku akaenda kuishia kufa kule. Na nahisi pia ule wakati aliokufa haukuwa wakati uliopangwa na Mungu, ni kwa sababu alikwenda kinyume na ule unadhiri wake ama lile agano Mungu alikuwa ametamka. Sasa nashangaa Mungu gani anaweza kumwambia mtu usinyoe nywele zako, and then baada ya muda fulani anazipunguza tena zile nywele, alafu zinaota tena. Sasa hata Samsoni hakuwahi kufanya vitu vya namna hii. Kwa hiyo hiki pia kinatupa mashaka. Hilo ni jambo la kwanza kwenye huo mnaita unadhiri. Kitu cha pili hapo kwenye unadhiri ni kwamba kwenye Agano Jipya hatufungwi na unadhiri wa namna hiyo wa kufuga nywele. Hakuna mtume yoyote kwenye Agano Jipya, hakuna nabii yoyote kwenye Agano Jipya ambapo maandiko yanasema kwamba tumejengwa kwenye misingi ya mitume na manabii. Hakuna mtume wala nabii ambaye aliambiwa asinyoe nywele kama ishara ya patano lake na Mungu, ama asinyoe ndevu kama ishara ya patano lake na Mungu. Kwa hiki kinatupa mashaka makubwa, kwa sababu kwenye Agano Jipya, kwenye maandiko, huo mfumo haupo. Wewe umeutolea wapi? Na sio hivyo tu, kama ulikuwa ni unadhiri wa kweli, kwa nini kuna wakati uliunyoa? Je, Samsoni hakufanya makosa aliponyoa zile nywele ambazo aliambiwa asinyoe? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba uongo wetu sisi, yani nao unatutemu kama waongo baada ya kuwa tumekosoa baadhi ya mafunuo yako ambayo yalikuwa yapo kinyume na neno. Lakini before hukuona uongo wetu, ila uongo wetu unakuja mara baada ya kupinga, na nitataja baadhi ya mafunuo uliowahi kuyataja. Kwa tulipopinga na kukemea kwamba mbona kwenye maandiko havipo, hapo tayari ndio tunaanza kuwa termed kama manabii wa uongo, tumejipachika unabii, si kimeenda kimerudi. Na kuna mengi pia ulizungumza zungumza huko kwenye magrupu si nini, baadhi nilitumiwa kunihusu, lakini naona kwamba uongo wetu umezuka baada ya kukupinga. Kwa kumbe uongo wa manabii sio kulipinga neno, ni kumpinga mtu fulani aliyetengeneza kitengo fulani cha kuto kunyoa nywele na kufanya baadhi ya vitu ambavyo havipo kwenye msingi wa maandiko. Kwa hiyo lazima tupinge maono, lazima tupinge mafunuo ambayo yanatofautiana na neno. Na kwenye hiki nipende kuambia watu kitu kimoja. Mtu yoyote akiamua kutunga ufunuo wowote, ana uwezo wa kusaka maandiko ya kumtetea na akayapata. Kwa mfano, wanaotetea ushoga, kuna andiko moja huwa wanalitumia, wanasema Mungu akamfanyia mtu wa kufanana naye. Kwa hiyo akasema kama ni wa kufanana naye, Adamu alikuwa ni mwanaume, basi wa kufanana naye pia alikuwa ni mwanaume mwenzake. Kwa mwanaume kwa mwanaume wa uane. Kinachowachanganya wengi ni kwamba eti mtu anaibuka na liufunuo lake, and then baada ya kuibuka na ile liufunuo anaanza kwenda kusearch kwenye maandiko kwenye Biblia ili apate mstari utakao msupport. Sikiliza, hata ya upotofu utapata mistari michache michache ambayo utaifupisha kwa matakwa yako na itaonekana ni kama iko upande wako. Kwa uongo wetu sisi umedhihirika baada ya kupinga mafunuo pamoja na mafundisho ambayo hayapo kwenye msingi wa neno la Mungu. Lakini pia kitu kingine ni kwamba vita yako na huyo Karim ilianza pale ambapo uliwahi kwenda kwenye kanisa lake.
And then kuna vitu vikatokea hapo mpaka ukaondoka, sijui na nini na nini, pale ndo vita yako ilianza. Kwa huku kujifanya kuja unakosoa kosoa, si mapepo yanaanguka kila siku, kimeenda kimerudi, vita yako haikuanzia hapo na huyo mtu. Kwa hiyo utatafuta kila sababu umpinge, maana vita yako kuna wakati ilianza huko nyuma. Na kuna kipindi ulijitokeza ukatoa video ya kuzungumza kumhusu huyo mtu, na sijajua kwamba ni watu walikuwataki sana kwamba sio vizuri kama huu msemo wanaotumia mtumishi mwenzako kimeenda kimerudi. Nikaona tena umekuja kuomba radhi kwa watu. I think ilikuwa ni kupitia post ukaomba radhi kwa kile ambacho ulikifanya. Sasa hivi unabumba tena vingine ili mradi tu umcrash, lakini vita yenu ilianzia pale. Na huo ndio ukweli. Sasa kama huo kwa huyo mchungaji ni udhaifu mkubwa, wakati kipindi kile unakuja ulikuwa hujauona. Na sio hivyo tu, sisi ni wa kujipachika title za unabii, tunajipachika mataito ya utume, mataito ya uchungaji. Wewe mwenzetu ambaye hiyo ndo title yako halisi, sio ya kujipachika. Huyo Mungu wako alishindwa kukuonyesha yale atakayokwenda kukutokea pindi ulipoenda kwenye lile kanisa, mpaka ukakutana na zile changamoto zote. Mwisho wa siku kukawa na uvumi fulani unatembea kwa baadhi ya watu kwamba that time kwenye ile session ile uko ukiwa mahali fulani, ukawa kwenye group lako, si kwenye WhatsApp, kwenye nini, yani unaandika andika vitu ambavyo ni kama vinaonyesha mtu aliyejikatia tamaa, yani maneno maneno kwa, yani kuna vitu ulikuwa unaviandika huko, na huo uvumi tuliupata. Sasa kama we ni nabii halisi, Mungu wako alishindwa kukuonyesha hayo ambayo yangeenda kukupata huko. Lakini pia jambo lingine ni kwamba kinachotupa mashaka, kitu cha tatu ambacho kinatupa mashaka kwenye kitu cha nne ambacho kinatupa mashaka kwenye utumishi wako ni kwa habari ya likizo ya maombi au huduma. Kuna watu wakikutafuta uwafanyie maombi au uwafanyie huduma wakati fulani fulani, huwa unawaambia Bwana amekufunga usiwahudumie. Lakini tukisoma kwenye maandiko, kitabu kile cha Mathayo sura ya 9 na ule mstari wa 12. Mathayo sura ile ya 9 na ule mstari wa 12 anasema, naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sasa kuna watu hawawezi, wana mahitaji, wanakutafuta, unawaambia leo Bwana amenifunga, sitamuombea mtu, Bwana amenifunga. Sikiliza, hakuna mtu ambaye alimwendea Yesu mwenye uhitaji, kwa sababu hicho unachokifanya hata Yesu hakufanya. Hakuna mtu alimwendea Yesu mwenye uhitaji alafu Yesu akasema leo nimefungwa sitakuombea. Hakuna mtu alimwendea mtume kwenye Matendo ya Mitume alafu eti mtume akasema leo Bwana amenifunga nisiombee watu. Yaani watu wanaangamia. Watu, Yesu anasema amekuja kwa ajili ya walio hawawezi. Wale walio hawawezi wanakuja kwako kuhitaji msaada, and then wewe una crash unasema leo nimefungwa. Huu utaratibu haupo kwenye neno la Mungu. Hakuna mtume alifungwa katika namna hiyo. Sasa kuna baadhi wanatumia kile kisa cha Paulo kwamba mbona Paulo kuna mahali alikuwa anapita akaambiwa hapa usihubiri. Tofautisha kuhubiri na kuombea. Tofautisha hivyo vitu, kuhubiri na kuombea. Mungu alimzuia asinene habari za injili pale kwa sababu kadhaa, ila kwenye upande wa maombi hakuna mahali alifungwa. Na ndio maana nikasema hata Yesu hakuwahi kufanya hivyo. Na sio hivyo tu, Yesu alikuja kwa ajili ya walio hawawezi. Kwa swala la maombi, swala la uponyaji alilifanya mpaka siku ya Sabato. We ni nani unaye relax na kusema eti Mungu amekufunga? Kwa hivi vitu vinatupa mashaka na utumishi wako. Na msifananishe mfano wa Paulo kuzuiliwa kuhubiri na maombi. Msifananishe kabisa huo mfano. Hawa watu wanaohitaji maombi, hakuna kwenye Biblia walikataliwa kuombewa eti kisa hao watu walifungwa na Bwana. Hakuna. Hakuna. Kitu cha tano ni kwa habari ya mafunuo ya uongo ambao umekuwa ukiyatoa wakati fulani fulani, ambapo hapo kuna wakati unasema eti chakula kilicholala mtu akila kinamtia unajisi, lakini pia wanaume hawatakiwi kuvaa mashati ya mikono mifupi, yani vitu vya ajabu kabisa. Lakini pia eti kunywa soda ni kama kunywa pombe. Sasa sikia, kila ufunuo, narudia tena hii statement, kila ufunuo mtu anaweza kubumba na akalazimisha kutafuta maandiko ambayo ni kama yanamsupport na akayapata. Kila ufunuo mtu anaweza kutunga. Kwa haya mafunuo kwamba chakula kilicholala. Sasa nikawa najiuliza, kama chakula kilicholala kinamtia mtu unajisi, je, yule Lazaro ambaye alikuwa akiokota makombo yaliyokuwa yakianguka chini ya meza ya tajiri, huyo si ndo angelaniwa kabisa huyo? Si ndo angepata laana kabisa huyo? Ikiwa kilicholala ambacho kimehifadhiwa vizuri, hakijachacha, hakijaharibika, ila kimelala tu, eti mtu akitumia kinamtia unajisi. Ikitokea kuna vitu fulani vinasafirishwa kutoka huku Tanzania sijui kwenda Marekani sijui vimboga gani vile, tayari vina unajisi. Eti mapepo sijui yanachezea, kimeenda kimerudi. Come on. Hey.
Hiyo gari unayotumia, nataka niwaambie nyinyi watu wenye mafunuo, kama hayo magari mnayotumia yamesafirishwa manchi na manchi. Na Yesu akasema kinachomwingia mtu hakimtii unajisi ila kile kinachomtoka. Sasa wakati mwingine akili ya mtu ikijaa uchawi na ushirikina, kila atakachokiona atahisi ushirikina. Na wakati mwingine hisia zake ataziinterpret kama ni ufunuo kutoka kwa Bwana na atautumia huo kupotosha watu. Jambo la sita ni kwa habari ya toba, kwamba unajua mtu anapoenda kuokoka anatakiwa kwanza, anachotakiwa kufanya ataje madhambi yake yote aliyoyafanya huko kuanzia mtoto, yote ayakumbuke, yataje. Sikiliza, hakuna atakayeweza kukumbuka dhambi zake zote. Jambo la msingi ni kwamba huyu mtu amejitambua, mimi ni mwenye dhambi, ninahitaji kuokoka, lazima aokoke. Sasa kinachotokea huko mbele, akiwa na ushuhuda wa kushuhudia yale aliyowahi kuyafanya, anaweza akatoa ushuhuda, lakini hakuna sheria unasema oh, mbona kuna andiko fulani. Ndio nikasema hivi, ukiamua kutafuta andiko linalohusu chochote utalipata tu. Na ndio maana mimi pia nikakupa andiko kwa habari ya Sauli ambaye alikuja kuwa mtume mkubwa, Mtume Paulo. Yule Anania alipotumwa kwake, hakuna mahali Anania alimwambia, haya sasa Sauli anza kuongea dhambi zako zote. Sauli ameshajitambua, mimi ni mwenye dhambi, nataka kuokoka. Mimi ni mwenye dhambi, nahitaji kuokoka. Unless otherwise kiwe ni kitu ambacho kinamfunga mtu. Kwa mfano ni mchawi anakuja, lazima atambulishe kwamba mimi ni mchawi, nina vifaa 1 2 3 nimevileta nije kuviteketeza. Ila sio eti kila mtu taja mbona huyu Sauli Paulo huyu hakuambiwa ataje dhambi zake zote? Ukisoma pale kwenye Matendo ya Mitume sura ya 9, Matendo ya Mitume sura ile ya 9 kuanzia ule mstari wa 20. Matendo ya Mitume sura ya 9 kuanzia ule mstari wa 20. Kabla ya hapo 20 tunaenda pale juu kidogo mstari wa 11, anasema Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angali anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa jina langu. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. 20. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Wapi ambapo Sauli aliambiwa taja madhambi yako mpaka ya utotoni? Hakuna kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kuja na upotofu na ukapambana kutafutia maandiko ukayapata. Sikiliza. Na kuna hali fulani ya kiburi kujiona kwamba kuna watu special ambao ni watakatifu kuliko wengine wote. Yaani kwambie kuna watu unaowakejeli wana upako kuliko hata wewe. Kuna watumishi unaowakejeli, unaowakrashi kwa misimamo yako ya mapokeo ya kishetani ambao wana upako mwingi kuliko wewe. Wanatumika na Mungu sana kuliko wewe. Sasa tukisema tupambanishe, utakuwa umeachwa mbali sana. Lakini jambo la msingi ni hivi kwamba mtu anayetaka kuokoka tayari ameshajitambua kwamba yeye ni mwenye dhambi na anahitaji kumpokea Yesu. Jambo la saba linalotupa mashaka ni kuna wakati nimeshagusia hapo juu. Kitu cha nane ni kwa habari ya kufunika kichwa. Kuna makanisa unakuta yanaweka sheria kwamba kwa mwanamke kufunika kichwa ni wakati wote, awe wapi awe wapi, muda wote kichwa kiwe tu kimefunikwa, kimeenda kimerudi. Lakini hilo andiko mnalolitumia kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 11 na ule mstari wa 5 anasema, bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa yuaibisha kichwa chake. Kwa maandiko yamegusa kwa habari ya mwanamke anaposali ama kuhutubu. Hayo maandiko mnayotumia yanagusia mwanamke anaposali ama kuhutubu, anatakiwa kufunika kichwa. Na sio hata anapokuwa anatembea huko nje kafunika kichwa, hata anapokuwa kazini kafunika kichwa, hata anapokuwa shambani kafunika kichwa, anapoenda kuosha vyombo kafunika kichwa, anapokuwa sijui anafanya hiki kafunika kichwa. Hiyo ni sheria na mapokeo ya kwenu na sio ya kimungu. Mmeyapokea ni ya kwenu ninyi. Biblia inasema mnatafuta matakwa yenu ninyi wenyewe, na kwa namna hiyo mnataka kuwatia wengine chini ya kongwa la utumwa. Lakini kuna unakuta sheria kwamba unapopanda madhabahuni kuhubiri lazima uvae kanzu. Makanisa ambayo yamejikita kwenye misingi ya kuvaa kanzu, utafikiri wale watu wa dini nyingine.
Kwa hiyo ni sheria, ni amri. Inafika mahali watu hawamtegemei tena Mungu. Ili wajue kitu fulani ni dhambi au sio dhambi, wanakiuliza kwa fulani. Sasa huo utaratibu haupo. Hao ambao mnasema kuvaa suti sio sahihi mtu anapohubiri, kuvaa nguo za kawaida mtu anapohubiri sio, ndio nikasema wana upako mwingi kuliko hata ninyi. Na kwa namna hii, kama kanisa lenu lingekuwa ni la kimungu, basi mngekuwa mnapisha, yani mnakwepa kuokoa watu wengi sana ambao walihitaji kuokoka kutokana na hizo taratibu. Kwa hiyo inafika mahali eti come on, watu wakienda kanisani sheria wavue viatu nje, hautaki kuingia na viatu. Sasa kuna tofauti gani na ile dini nyingine? Kwa hakuna sheria ya kuvaa kanzu kwenye Biblia. Hiyo sheria haipo. Watu wanavaa suti na wana upako kuliko wewe. Watu wanavaa mashati ya mikono mifupi na wana upako kuliko wewe. Kwa hakuna mtu special ambaye amefuzu utakatifu, amekuwa kama Mungu, basi kila kitu watu wamsujudie yeye, waende wakaulize kwake. Mimi nitakugonga kwa mujibu wa sheria, na sijawahi kushindwa kwenye vita yoyote, na sina historia ya kushindwa vita yoyote. Mtu yoyote anayekwenda kinyume na neno tutamgonga kwa mujibu wa sheria, awe atarudi kwenye laini ama hatataka kurudi kwenye laini. Kitu kingine nimekizungumza hapo kwamba muepuke kunijumuisha na hawa watu kwamba mtumishi mwenzako si kimeenda kimerudi kimeenda. Kwa kuna watu unakuta huyo anayemuita mtumishi mwenzako akikushambulia hawasemi, ila wewe ukizungumza kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa neno, wanaibuka na kusema unatawanya kondoo. Sikiliza, hao kondoo watakaotawanyika kwa sababu ya kuambiwa ukweli ni kondoo wasiojitambua. Jambo la msingi ni hivi kwamba kuna vitu vinatutia mashaka kwenye utumishi wa baadhi ya watu ambapo hatutaacha kukaa kimya, maana vinakwenda nje na maandiko na neno la Kristo. Na Biblia ikasema atakayekuja kuhubiri injili kinyume na hii na alaaniwe hata kama ni malaika. Haijalishi ana title ya namna gani, maandiko yanasema na alaaniwe hata kama ni malaika. Hayo mafunuo, hayo masheria, hiyo misingi ya ajabu ajabu hiyo haitokani na Mungu, na Mungu haitambui, na tutaendelea kuwanyosha tu. Mungu awabariki sana. This is Prophet Justine. Shalom.